Simba kuingia uwanjani wana adhabu yao, ambapo Simba hakuna kipengele kinachosema kwamba kama walizuiwa kuingia uwanjani wagomee mechi. Hili limekaa.
Yes, sasa wewe ndio unasema ni maamuzi ya mtu. Wana adhabu yao ipo, lakini maamuzi ya timu sasa. Kwa sababu tumeliona hili ni kubwa. Na ili kukomesha Simba sote inataka kukomesha. Simba ndio watu wa kwanza ambao walifundisha watu kujaza uwanja full house wetu 60,000 pale. Simba ilifanya hivyo na timu zingine zikaiga. Sasa Simba ndio inakuwa timu ya kwanza kukomesha upumbavu, ujinga, uchawa kwenye football, na hii ndio wanaenda kukomesha kupitia Simba. Kama itajirudia tena hapa katika nchi, basi Simba isiwepo. Yaani umeona tukio lilifanywa na Simba, maamuzi ya kutoka kupeleka timu haitojirudia kwa timu yote, hata Mtibwa Sugar haitajirudia kwa sababu Simba yoyote haijui, kwa sababu
Hata Azam.
Ah, si utaratibu huo hatuna.
Simba inapanga utaratibu. Hao wanajielewa bwana.
Si hatuna huo utaratibu.
Unamjua Yusuf kanyoka. Kwa hiyo niwaambie itapangwa tarehe. Sasa hivi nasikia kuna minong'ono, hatupeleki timu, wanajisumbua tu, wanachangamsha mtandao wa kijamii. Lakini ninakuhakikishieni mimi niko hai leo. Tarehe ikipangwa, bodi ya ligi wakikaa TFF wakitoa ratiba yao ile mbwa, watani wa jadi mtacheza tarehe fulani. Timu zote mbili zitaleta mechi, zitaleta timu uwanjani na watacheza.
Okay,
Huyu Mwijaku mkimpiga vizuri huyu mkimpiga vizuri atasema.
Mwijaku, kwani wewe ni timu gani? Kwa sababu siku ulikuwa unapata futari na Aziz Ki, tuliona unamwambia Aziz Ki tena kwamba huwa unapiga za mbali ili aifunge Simba.
Mimi yes, ukiwa huwezi kwenda kinyume na shemeji. Huwezi kwenda kinyume na shemeji, huwezi kwenda kinyume na shemeji. Huwezi kwenda kinyume. Dadangu kaolewa pale, unataka nimuuzi shemeji?
Mwijaku, tuzungumzie game ya leo. Uko upande wa Warehouse au kwa Konde Gang?
Game ya leo. Ah, mimi siwezi kuwa warehouse. Warehouse kwa tajiri yangu kweli, lakini leo nipo kwa Konde Boy, tajiri namba moja.
Na ukitabiri unahisi wataondoka ngapi ngapi?
Labda Harmonize asicheze. Akicheza mtu anapigwa 5-6 hapo.
Unaamini sana kwenye kipaji cha mpira cha Harmonize?
Vibaya mno. Na ndio Harmonize akishindwa muziki amekuja kwenye mpira. Sasa mwambie akishinda muziki anaenda kwa nini? Ataanza kuimba nasema nao mama nasema nao.
Sasa Mwambino kaingilia wapi?
Ah, nimekwambia, nimekutolea mfano. Harmonize akishindwa muziki anarudi kwenye football na aza mwanamsajili.
Mbona bosi wako alishindwa hapo?
Nani? Hali hajashindwa, hali ipo vizuri, kacheza hadi Coast.
Timu yao
Yuko vizuri. Ah, sasa ushasema timu anacheza peke yake.
sasa yeye ndo kapteni kabisa.
Ah, basi wewe hujui mpira basi. Hujui mpira. Mpira ucheze peke yake au sio?
By the way, inabidi pia mwaulize ma celebrities hao ambao ni makapteni wa hizi team. Ukimtoa Ali tulimlazimisha kutoka mechi ya Crown. Sawa eh? Mtu mwingine ni Abdu Kiba. Mimi ni kocha wa Kings Music. Sawa, tunacheza kesho na Clouds.
Na Clouds.
Yes.
Mapema sana uwepo hapa.
Ehe. Celebrities wengi dakika zao ni 5, 7, 10 mwisho.
Jana kama Mario kada 7:30.
Kwa nini? Hebu waulizeni hili swali, imekuweje?
Umu uroto.
Na wao wanafanya sana mazoezi ya pumzi kwa ajili ya vifua vyao, kuimba na kufanyaje.
Uroto hamna.
Kwa nini mpira umekuwa mgumu kwao ukimtoa Ali peke yake? Celebrities wengine wote wameshindwa kumaliza. Labda kina
Pendelea rafiki yako.
Ali anacheza mpira kacheza mpaka Coastal.
Kiredio. Ya sasa tunazungumzia A-list. Mbona Kipotoshi kamaliza mechi. Meja Kunta walimlazimisha kutoka kwa sababu wana train kila siku. So kama tumechagua kulifanya ili kuwa jambo la kijamii na tumeona impact yake kwa sababu watu wanakuja wengi, I think wanatakiwa pia kuutilize hapo. Haya mazoezi wanaofanya hao kwa ajili ya sauti, kwa sababu lazima kuna kukimbia, kutumia ma treadmill, pumzi iwe imejaa kifuani, basi na huku uwanjani, kwa sababu music, football na vitu vyote ambavyo vinakutanisha jamii kwa ujumla vina impact yake na watu wanafurahi kuwaona, so we need to see them more often uwanjani.
Pumzi.
Leo unashabikia timu gani hapa?
Okay.
Ah, leo niko na mwanangu Konde.
Konde Boy.
Piga mniue.
Mimi nina swali kwa Mwijaku.
Sasa lipi tena?
Hapa bosi wako Alikiba yuko hapa anacheza, lakini pia Konde yuko hapa na walisharushiana maneno mitandaoni, ambapo Konde yeye alisema kwamba ili kombe apewe yeye. Yeye Alikiba akasema huna uloto, na nimeona wewe pia umezungumzia mambo ya uloto hapo. Nahisi nani ataondoka na ile kombe la Samia?
Ili kombe anaweza akachukua Kings Music ambao haipo King wala haipo Konde. Wanaweza akachukua Kings Music ambao anacheza kesho na Clouds. Lakini leo nipo upande wa Konde. Tunampiga Warehouse. Jumatatu nipo upande wa Kings tunampiga Clouds. Mtondogo nipo upande wa Crown inampiga nani huyu? Inampiga yule tulicheza naye alicheza nani siku ya kwanza tulicheza nao nani sijui.
Lamata.
Kwa kila sehemu nipo na upande wangu.
Wapi ambako tajiri yako alifeli sana hadi akafunga tano?
Unitoe. Sasa vijana wa hovyo UTI mwashika watoto wamekaa miguu ya inakufa ganzi. Mpaka nikamwambia tajiri niingie mwenyewe.
Oh, tajiri ndo ana UTI.
Tajiri ana UTI, wale vijana wengine kina Juma hayo wana UTI imewajaa.
Neno lako la mwisho kwa Konde Boy.
Of course tukaze, tunyooshe, mashindano ni mazuri yanafuatiliwa, nimeambiwa watu wa juu kabisa wanayafuatilia, watu wazito. Kwa hiyo huenda zawadi zikaongezeka. Kwa hiyo niwakaribishe makampuni mengine, mashirika mengine yanayotaka kuwekeza na kutoa zawadi, huu ni wakati wao, wanipigie simu tuone namna gani brand zao tunaweza kuzitangaza hapa, lakini namna gani opportunity yao kukutana na ma celebrity, mastaa wote wa nchi wako hapa.
Haya.
Jana nimepokea ujumbe wa maombi, Mwambino naomba kuhudhuria, nikamwambia you are warmly welcome, milango iko wazi.
Diamond anataka kuhudhuria.
Kaomba jana, kaomba DC naweza kuja.
Kakuomba wewe, wewe kama nani?
Kaniomba nini? Si baada ya kumwona sasa mimi ndo msemaji wa mashindano. Unauliza hata mimi kama nani? Mimi ndo msemaji wa Samia Cup.
Okay.
Mimi hapa nimemwambia njoo, milango iko wazi, hata ukiwezekana kama unataka timu nikupe utacheza, utacheza.
Kwa hiyo umeruhusu aje?
Tuone uroto ulivyoisha.
Hivi kwa nini hakujiunga before kwenye haya
Uoga wa maisha. Ni uoga wa maisha. Ukiwa mwoga na mjanja mjanja, vitu hivi huwezi kuleta kunyoka. Maana hapa tunataka mtu alionyoka. Mpira unajua unajua, hujui hujui, full stop. Asanteni sana.
MWIJAKU, swali langu la mwisho, naona umejigusa ndevu hapo. Umeziona ndevu za Diamond? Zinaonekana ndevu fulani hivi za kitajiri zaidi.
Ndevu za kitajiri zitakuwa zile ndugu yangu. Ndevu ya kitajiri itakuwa ile. Ndugu yangu, wewe unajua ndevu ya tajiri? Tazama hii, ina mushroom. Unajua mushroom?
Ina uyoga.
Eh.